Mambo yashaenda. Mungu ashamsaidia Billnass. Alihangaika sana mwanzoni, sasa hivi mambo ni mazuri.
Ukiwa na maana gani ukisema alihangaika mwanzoni?
Naomba kama hii.
Baba Levo, unasema Billnass alihangaika mwanzoni ukiwa na maana gani?
Hii haina pombe.
Nipe Nikenye pombe, mimi ni mlevi.
Yenye pombe mwekee hii, lakini mwekee pombe.
Umesikia bana?
Baba Levo, umesema
Mwanzoni Billnass alihangaika kutafuta gia, sasa hivi ashaipata gia namba 2.
kwa maana gani? Kwa maana gani?
Sasa hivi mama anapiga simu mara kwa mara akiwa anamtafuta Nenga, akiwa Nenga yuko katika mishemishe. Zamani Nenga alikuwa anakaa ndani kama jiko.
Kwamba
Sasa hivi Nenga, sasa hivi mambo yamebadilika. Nenga sasa hivi ni hasla. Unaweza ndo maana umeona imekuwa familia ya kitajiri.
unataka kusema Nandy
Unaweza kukuta Nandy yuko China, Nenga yuko Marekani. Familia imegawanywa majukumu. So
unataka kusema Nandy amembadilisha Nenga kwenye upande wa utafutaji wa fedha.
no, wamekaa wamejadiliana, kuna muda mnakuwa hamruhusiani kuachana nafasi kwa sababu ya wivu. Lakini muda ukifika washazaa watoto, wana mtoto mzuri na kila kitu. Ni muda sasa mtoto atafutiwe hela. Baba tembea huku, mama tembea huku, tukirudi tunakutana na hela ya mtoto ya ada. Mtoto wao ada yao analipa milioni 13. Huwezi kumsomesha mtoto na ndugu yangu mwandishi wa habari kirahisi rahisi milioni 13.
Milioni 13 ule mtoto mdogo.
Na ndo milioni 13.
Kweli?
Na anakuja amefundishwa nini? Kucheja. Milioni 13.
Lakini kuna tetesi hapo hapo wanasema ya kwamba kwenye hili kwamba Nandy amemzidi mzigo Billnass.
Sasa kwa sasa hivi huwezi kuwapima. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa naona hivyo, sasa hivi huwezi kuwapima. Nandy mzigo anao. Nandy alitangulia kuwa na mzigo kabla ya Billnass. Sasa hivi mimi ananikopesha hela ni Billnass, sio Nandy. Kwa mimi naamini tajiri yangu ni Nenga.